Wapenzi wa Original East, habari za siku kama ya leo. Natumai mko wazima wa afya na mnaendelea na shughuli zenu kama kawaida. Niwashukuru sana kwa sababu ya uwepo wenu mahali hapa. Actually bila nyinyi sisi tusingekuwepo tunafanya umbea, lakini kwa sababu mpo na you guys are amazing sana, nitake kuwapongeza sana na kuwashukuru kwa sababu ya nyie kuwepo hapa. Lakini kama wewe ni mpya, karibu sana katika Original East. Hii ndo channel pekee ambayo tunatoa umbea exclusive. Amini kwamba ndo sehemu pekee ambapo wana copy copy tu, yani mtu anaamka asubuhi anaingia Original East alafu anasikiliza then anakopi kupeleka kwenye channel zao zingine huko wanazozijua wao. Lakini niwakumbushe tu wale wapenzi wa kukopi, kuna wale wapenzi wa kukopi, hakikisha unapokopi, unapopata story kutoka kwa Original East, basi rudisha credit bungeni, I mean rudisha credit kwa East, kwani na kukost nini? Lakini ukisema kwako, unakuwa unatukosea sana, kwa sababu huwezi ukatoa story hapa alafu ukaipeleka Instagram, sijui mnanielewa, kwa sababu kule kuna wabunge wetu wengi sana, wengi mno, na kuhakikishia ya for instance, wakipata story hapa kwa mara ya kwanza inasikika hapa, basi unasubiri kama siku mbili tatu hivi, alafu ndo inaitoa tena kama breaking news na watu watakuchamba, yani pale kwenye peji yako patachafuka wabunge tu, alafu watakushangaa watakuona namna gani vipi. So it's better utoe credits kwetu kama Original East ili basi ijulikane kwamba sisi ndo tumekupa story. So karibu sana wewe mbunge, mara ya kwanza unaingia Original East, karibu usubscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata habari wa kwanza. Yani tukiposti tu unamaanisha utakuwa kwanza kupata habari moja kwa moja kwenye simu yako, then utakuja kusikiliza, alafu utakuja kutoa maoni yako hapo chini. Na leo nisiwe muongeaji sana, na kwa kama kawaida jina langu mimi ni DDEE, namaanisha DEE, yani Dada D ndo jina langu, ripota wako wa kila siku. Lakini leo nina story moja matata sana ambapo hii story pia inatoka Usafini, na kama mnakumbuka mara ya kwanza kabisa tulileta story hapa kwamba hii story East aliweka katika Insta story ya kumuhusu Lukamba. Lukamba huyu ni alikuwa official photographer wa Diamond Platnumz. Na kurudisha kumbukumbu zako nyuma katika ile safari ya Diamond ya mwisho kabisa kwenda Marekani, alienda na Lukamba. Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna misuguano miwili mitatu baina ya Diamond Platnumz na mpiga picha wake huyo Lukamba, ambapo basi hatukukuletea kisa halisi cha misuguano hiyo, lakini tuliwaambieni kwamba inawezekana kuna ugomvi na kutokuelewana na mambo mawili matatu, lakini pia wakaja kutushushua kuonekana, yani kutuonyesha wambea sisi hatuna yani kutushushua kwa maana kwamba hatujui tunachokisema by vile akamchukua Lukamba, Diamond akamchukua tena Lukamba, wakaenda naye Marekani. So kutushushua wambea, kuonekana sisi hatufai, kufanya kwamba Lukamba ameenda na bosi wake, kwa hiyo hajaacha kazi WCB. Na leo nataka nikuletee kisa halisi sasa cha bwana Diamond na Lukamba kwenda sideways. Bwana Mondi kama mnavyomfahamu kawaida yake katika chovya chovya, ambayo hiyo chovya chovya imekuja kumponza na kupata kitu kikubwa sana kwa wale wadada wa Masha Love. Sijui mnanielewa, wale wadada anaowauza Masha Love. Masha Love ana kinani chake fulani, kibiashara chake ambacho ni iligo, anafanya kunani kusambaza sambaza wadada and all that kwa wasanii wakubwa wakubwa. Sasa bwana Bigi sijui alikosa nini, akaenda katika hao wadada na kilichompata anajua yeye na Mungu wake. So katika dokoa dokoa ya hapa na pale, onja onja, si unajua tena ukiwa na hela kila kitu kinakuwa kinakusumbua. Huwezi amini, katika onja onja zake alienda mpaka akamuonja mke wa Lukamba, yani favorite part ya Lukamba ameenda ameigusa, sijui mnaelewa. Na kusema hivyo kwa maana kwamba namaanisha Diamond Platnumz alilala na Ceci Lukamba. Na hii story inafahamika sana pale Usafini.
Watu wengi wanaijua kwamba bwana bosi amekula mke wa Lukamba. Like, are you serious kwamba unakula mke wa mfanyakazi wako tena kinyume na maumbile? Eh? We, unajua ni vitu ambavyo havieleweki. Like, Cecy amekosa kitu gani kwa Lukamba? Eh? Au Lukamba ni nini ambacho hampi mke wake? Hii sentence hapa ina kama utata. So hivi ndio vitu vilipelekea kutokuelewana kwa Diamond Platnumz na photographer wake. Lakini baada ya kwenda Marekani kule, everything went okay. Like, akawa na pretend like kila kitu kiko sawa, anapiga picha, wanacheka, they had fun and all that. Lakini baada ya kurudi huku, Bwana Lukamba, excuse me, Bwana Lukamba akashindwa kujikaza. Yani ule umoyo wa mwanaume, yes bosi wangu, lakini kweli unanilipa and all that, lakini umenilia mke wangu. Bwana, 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 asikwambie mtu, kujikaza kunahitaji moyo. Yani uliwe, uchapiwe mke wako alafu ujikaze, awe inahitaji moyo. Lukamba akashindwa and all that. So tunategemea, ngoja tuone kama ilivyokuwa kwa Kifesi, ngoja tuangalie. Kifesi alishindwa kitu kidogo, alishindwa tu maelewano yake na bosi wake, aliona ananyonywa, so akaona ngoja atoke aanzishe forum yake na program zake yeye kama yeye, asiwe signed under some such management. So Lukamba ameliwa mke wake na bosi, na inavyosemekana mpaka sasa hawana maelewano mazuri na bosi, lakini kwa kutu prove wrong utaona. Lakini mpaka saa hizi ukiangalia katika bio ya Instagram ya Lukamba, amefuta zile official photographer wa Diamond Platnumz, ile bio yake kwamba anajitambulisha pale so. Saizi amejiandikia tu ni film director, general film director. So ndivyo ilivyo upande huo wa Diamond Platnumz na Lukamba. Bwana akaona we cha kufia nini, akapita na mke wa mfanyakazi wake sha. Na ukiachana na habari zake za Aaliyah na Zuchu, Diamond Platnumz amekuwa na tabia ya kudankidanki, kutafuta wanawake wengi, lakini nashindwa kuelewa kwamba kwa career yake aliyonayo, kwa pesa zake alizo nazo, ameshindwa kweli kutafuta mwanamke ambaye ni wa maana au ni wa msingi au mwanamke ambaye yuko very good upstairs. Anabaki kwenda mpaka kuchukua wadada wa kulipia 150,000, au yani huyo 150,000 kwa Masha pale ni mdada ambaye ndo classic, ndo queen wao, sijui mnanielewa. Kwa nini asitafute mtu wa kudate naye akadate naye? So na hivi sasa ndo tunavyosikia habari kwamba ana date na Zuchu. Ngoja tutegemee makubwa zaidi. Na of course Cecy Lukamba saa hizi ana mimba, ana mimba kubwa tu, lakini mimba ile sio kwamba ni ya Diamond Platnumz, hapana, ni mimba ya Lukamba kabisa. So tutegemee kwamba bwana mdogo, namaanisha mtoto wa Lukamba, apate kaka au dada. So tumuombee Cecy, lakini pia sijapenda kitu alichokifanya, na bado Lukamba anavyompenda sijui kamloga, na Lukamba anavyompenda bado anaye, yani anajua kabisa ametembea na bosi wake, lakini kumwacha hawezi. Lukamba uko sawa baba? Eh? Hello? Hey. Ndio habari zilizopo usafiri kwa sasa hivi, ukiachana na habari za Zuchu kutembea na Diamond, Zuchu kumpelekea habari za Diamond kuhusu Aaliyah ambaye alikuwa ex wake and all that. Jina langu ni DDEE, namaanisha Dada D, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii kama wewe ni mgeni umesikiliza kwa mara ya kwanza, lakini pia weka notification on ili kupata habari zaidi.